Kwamba wao wanaonekana hawawezi kupata elimu. Pia kuna watoto wanawekwa nyumbani kwamba hawezi kusoma kutokana na mazingira yao magumu. Lakini baada ya kupata elimu hii ambayo ni elimu ya mazingira jumuishi na rafiki katika ujifunzaji, nitawashawishi wazazi na kuweza kupata wanafunzi wengi ambao wataenda kuendelea na masomo.
Katika mafunzo haya niliyoyapata leo, nimefurahi kwa sababu nitaenda kuwashirikisha pia walimu wenzangu waweze kuwakubali watoto wenye mazingira mbalimbali katika kijiji chetu. Wote waweze kupata msaada na kupata fursa sawa ya elimu, kwa sababu katika kituo chetu pia tuna darasa ambalo ni la watoto ambao wana matatizo mbalimbali ya uelewa mdogo.
Pamoja na kuwa na changamoto katika shule mbalimbali za msingi kwa watoto wenye mahitaji maalum, ni jukumu la wazazi, walezi na walimu kushirikiana kwa kuhakikisha watoto hao wanapelekwa shule ili kupata elimu itakayowasaidia kujikwamua kimaisha na kuiomba jamii kuachana na dhana ya kuwaficha watoto wenye ulemavu majumbani.
Na mtazamaji, kabla ya kumaliza habari za kitaifa, tuangazie mwendelezo wa habari ambapo wiki hii tunaangalia swala la elimu. Tujiunge na Hadija Mzee kwa kutukamilishia mwendelezo huu.
Mtazamaji, kwa wiki ya mwendelezo wa habari ukiwa umeangazia wiki ya elimu Tanzania, ambapo Tanzania maadhimisho yake kitaifa ni mkoani Tanga. Kwa siku ya Jumatatu tuliangalia mfumo wa elimu ya awali, jinsi unavyotekelezwa na changamoto zake, ambapo wadau wa elimu walitaka mfumo huu kuboreshwa zaidi. Siku ya pili ya mwendelezo wa habari tuliweza kutazama elimu ya shule ya msingi, hasa katika mfumo wa mitaala na changamoto zake, ambapo walimu kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE walitolea ufafanuzi juu ya hili. Kwa siku ya tatu uliweza kusikia elimu ya sekondari, mfumo wake na changamoto zake nchini, hasa mfumo mpya wa matokeo makubwa sasa, ambapo afisa wa programu wa mtandao wa elimu Tanzania aliuelezea. Na siku ya nne tuliweza kuangalia jinsi mifumo yote ya elimu, hasa miundombinu rafiki katika kuwawezesha watu wenye ulemavu na changamoto zake. Bila shaka mtazamaji umefahamu mengi katika wiki hii ya elimu Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuadhimisha wiki hii, ambapo kauli mbiu ya wiki hii ikisema elimu bora kwa wote inawezekana, timiza wajibu wako. Kutoka katika dawati la mwendelezo wa habari, jina langu ni Khadija Mzee, Mlimani TV, elimu kwanza.